إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, shukrani ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zifikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha nawahusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamaneni na amri za Mola wetu Subhanahu, kufanya aliyotuamrisha na kujiepusha na yale aliyotukataza, ili tuweze kupata furaha, mafanikio ya hapa dunia na kesho akhera. Ndugu zangu, alhamdulillah kuwa Mwenyezi Mungu ametupangia siku katika wiki tuweza kukutana kama hivi, kisha ikawa tuambiana yale mambo ambayo yanatufika ama yanaibuka au yanajitokeza katika mujtama, na itakuwa haikufanywa kazi yake mimbar watu wasipofahamishana yanaowahusu zaidi. Kweli ukiangalia kwenye Qur'an mengi na ni mazuri yote, na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi na yote ni mazuri, lakini kila zama huwa zina maneno yake, na kila wakati una maneno yanayohusiana na ule wakati, na kila tukio na kila munasaba huwa ina maneno yake. Si vyema kwenye mkusanyiko kama huu wa Ijumaa tuzungumze ambayo labda hayahusiani na matukio ya wiki hii au na yale ambayo yanayoendelea, sababu kila Muislamu anataka kufahamu na anataka kujua ama la muhusu kwa njia moja au nyingine yale yanayoendelea katika mujtamaa. Alafu mimi nije kwenye mimbar nizungumze maneno baid anil waqi, maneno ambayo yako mbali na waqi au yaliyopitwa labda na wakati. Nikisema yaliyopitwa na wakati ni kuhusu kuonekaniwa kwa mwezi. Waislamu tumekuwa jambo ambalo ni la wakati maalum na lishamalizika. Mpaka leo kuna watu wanaandika kwenye Facebook, kwenye social media kuhusu masala kama haya. Aliyeswali Jumapili washasali, washakula idi yao na imeisha. Walioswali Jumatatu wameswali, wamekula idi yao imeisha. Mungu atukubalie sote. Kama kuna watu walizungumza, wana wijhat nadhar, wana maoni yao mengine yamekwisha. Tusubirini tena mwakani, bado miezi 11 mingine Ramadhani irudi, kama mkuteta tena, kama mkuelewana. Lakini isiwe ndiyo issue hiyo basi itaendelea. Mimi nasema mambo kama hayo ndiyo yale tunayoyaita yamepitwa na wakati. Lakini kuna lile ambalo lahusiana na mustakbali wetu. Leo hivi twaliona, twalishuhudia, jana lilikuwepo, na tuna hofu tusipozungumzia hilo, labda mustakbal mambo huenda kawa mabaya zaidi. Enwani ya hutuba yetu ya leo, ndugu zangu, tufanye nini kuhusu vijana wetu? Mada hii ni baada Ya kukereka kwangu na kuumwa kwangu na kufikiria kwangu juu ya yale yanayoendelea Kibokoni, Mkanyageni, na nyote mnazo habari. Leo kila mtu chombo chake cha habari kiko mkononi mwake. Hakuna hata mmoja hapa eti hajui kinachoendelea. Vurugu, ukosefu wa amani na usalama, watu wanatembea barabarani na hofu, kushikwa kwa vijana, bal hata kuuliwa kwa wengine, yamekuwa ndio mazungumzo leo katika social media. Mengine tuyasikiliza, mengine tuyashuhudia, na karibu yote hayo tunaoyasikiliza na tunayoshuhudia yote ni mambo ya kuhuzunisha, ni mambo ya kukera, ni mambo ya kughadhibisha. Walakin maa al-asaf ash-shadid, kutoka kwa Waislamu hakuna ai haraka, hatujajiharakisha na chochote. Hakuna mikutano iliyofanywa kufikiria lile, wala mihadharat, wala mu'tamarat, wala vikao, na kama kwamba hakuna chochote. Na zaidi tukikaa majumbani na kwenye maskani, twaimaliza kwenye kulaumu, wenye kulaumu serikali na wengine wenye kulaumu watoto. Lakini jambo kama hili ndugu zangu linapotokea katika mujtama, watu walio katika ngazi za juu, viongozi, wazee, maduat, lazima wakae, wafikirie, watafute sababu ya haya yanayoendelea. Mushkila huu umetokana na nini? Kisha tuangalie, je, zipo njia za kuweza kufikia islah kwa ujumla? Sababu hairidhishi zimwagike damu, wala waumizwe wenye kuumizwa, au wafungwe wenye kufungwa. Hili jambo lazima kwa njia yoyote watu washirikiane na hili jambo likomeshwe. Kwa wenye akili na wenye busara wakiweza kushirikiana kwa pamoja, basi suluhisho litapatikaniwa. Mimi naamini hakuna tukio lolote ila lina sababu. Hivi kweli ndugu zangu, ya watoto wazaliwe mtaani mabarobaro, wakiinuka wainukie tu wao na mapanga na kutakutia watu makabari ovyo na kuwapokonya watu pesa, iwe hakuna sababu yoyote? Haiwezekani. Sababu ipo. Tuchukulie moja peke yake, tusema mukhaddarat. Mukhaddarat wangefikiaje kwenye mukhaddarat kama si kuna watu wanaoitwa walanguzi wanaoingiza madawa ya kulevya, na si watu wadogo, kwa sababu si kitu, si mboga utakwenda kununua sokoni au Kitale au si wapi bara upake kwenye lori, sio mtu wa kawaida hawezi kuleta hivyo vitu. Ina maana ni watu wakubwa walio kwenye ngazi za juu, wenye uwezo na wenye pesa ndio wanaoleta hivi vitu. Haiwezi kuwa hii ni sababu. Ndio siku moja nikaandika makali nikasema, ikiwa hatuna nguvu za kuweza kuzuia kuingia kwa madawa, tunao nguvu za kuweza kulea watoto wetu wasitumie madawa. Yasipotumiwa, wakiingiza watamuuzia nani? Kwa hiyo hapa kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kuzuia madawa yasiingie, na hii ndio bora zaidi kama watu wataweza kulifanya hilo kwa ushirikiano. Lakini ikiwa njia hii imeshindikana, mwenye nguvu mpishe, kama wanavyosema Waswahili. Iko njia nyingine. Njia nyingine ni kususia kwa malezi yetu bora na khutba zetu nzuri na kulea kwetu mashababu na vijana, ili biashara ile isiendelee. Wallahi hawaleti. Ikiwa wewe wauza kitu ukileta hamna wateja wenye kununua, utamuuzia nani? Hii ndio njia ya pili ambao na njia hii twaiweza. Njia hii twaiweza. Kwa hivyo ndugu zangu, kila linalofanyika katika mujtama kuna asbabu. Kutokana na haya yanayoendelea, yanayoumiza roho zetu, yanayoharibu jamii yetu, yanayovuruga amani yetu, nimeipanga hii hutuba ya leo kwa namna ya rasail. Nataka na barua, rasail na message nne, na kila message nawaelekezea watu fulani. Message ya kwanza, naomba mumsikilize vizuri Waislamu. Message ya kwanza kabisa ni ya wazazi.
Wazazi majumbani, tutake tusitake, lawama za kwanza zitashuka kwetu. Na kila mmoja sahihi afikirie, ndugu zangu, nani aliyepewa neema ya watoto majumbani? Watoto wale yani wakizaliwa wao na mapanga mikononi na bangi mdomoni. Watoto huzaliwa majumbani, ni ile harusi uliyoifanya kama Jubilee, kama TSS Mosque, Masjid Ibrahim, kisha mkapata mtoto wa kwanza, kisha mkapata wa pili. Lakini shida yetu mambo yalimalizika kwenye umekubali, nimekubali. Hatukujua kwamba kuna majukumu zaidi ya lile tendo la ndoa ambayo ni wale watakaozaliwa walelewe. Kila siku mimi husema ndoa inapofungwa kwenye msikiti, baada ya miaka 20 ya ndoa ile itadhuru jamii au itanufaisha jamii? Wengi huuliza ina alaka gani kuharibika kwa jamii na kusuluhika kwa jamii na ndoa inayofungwa msikitini? Inayo alaka. Ikiwa hawa wawili waliooana hamu yao yote ni kustarehe tu, hawajui majukumu walionayo, watazaa watoto. Watoto hawa wasipopata malezi ya Kiislamu kupitia wale wazazi wawili, baada ya miaka 20 majambazi, baada ya miaka 20 watavuruga, baada ya miaka 20 wataharibu, wataleta ufisadi katika ardhi. Na ikiwa wazazi wale wawili kuoana kwao walijua kwamba kuna malengo kwenye ndoa, na malengo makubwa ni kuzaa na kulea, basi watoto wale baada ya miaka 20 watakaozaliwa na watu wawili waliooana wale, miaka 20 watatuletea watu watakaonufaisha jamii. Sawa, wawe watakuwa ni maduati au ni madokta au ni mapilot au ni yoyote, lakini watakuwa ni wanadamu wema. Na ikiwa hawatonufaisha hawatodhuru, na hao huwa ni afadhali. Kwa hivyo hatuwezi kutaka kutibu hili jambo na kulizungumza tukasahau wazazi. Wallahi nawaambia, lawama za kwanza kabisa ni sisi wazazi. Tukio kama hili hatuwezi kuonyesha watu vidole, eti nkina fulani, eti nkina fulani ni viongozi, ni walanguzi. Kwanza ni sisi, hao watoto twawalea wenyewe majumbani. Je, tunayo hamu ya kuwalea? Tulisikia aya ya Mungu ama tumekuwa ni mahodari sisi wazazi kusema wawasaina al-insan biwalidayhi ihsana au husna? Tumemuhusia mwanadamu wazazi wawili watendewe wema. Wazazi wengi hulalamika kwamba watoto wamekuwa hawawasikii, watoto hawatii amri zao, watoto wamekuwa maasi. Mzazi amejiuliza yeye, je, huyu mtoto unayetaka awe mema, wewe ulimlea? Ulimlea Kiislamu? Ulimfundisha dini ama ukila marungi mbele yake, ukimtuma yeye kununulia sigara? Haya ni mambo lazima wajiulize wazazi. Tusiketi tukiwa wakubwa na mambo yameshaharibika tukawa huonyeshea vidole, mwisho wasema Mungu awahidi, lakini watoto wa leo hawatusikilizi. Wewe ulimlea mtoto wako ili akusikilize? Tumefuata aya Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu awahusieni nyinyi wazazi kwanza kwa watoto wenu. Aya hii imeteremka mwanzo kabla ya aya Mwenyezi Mungu asema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sababu mnaijua? Sababu ni kwamba wazazi wawili wasipofanya kazi yao katika malezi, hawawezi kupatikana watoto wazuri, wala hawawezi kupatikana watoto watakaokumbuka ihsani ya wazazi. Eti wakuombee dua ukifa, wallahi watakulani, kwa sababu wewe hukuwalea watoto wako vizuri. Huwezi ukapanda mchele au maharagwe ukataka uvune mchele. Ukipanda maharagwe utavuna maharagwe. Mtoto alewavo ndivyo akuavo. Hawa wote wanaofanya hivi vituko, wallahi watu wa kwanza kulaumiwa ni wazazi wazembe wasiofanya kazi yao ndani ya majumba yao. Ilikuwa wao ni starehe tu, mama harusini kupaka mapiko, kupaka mahina, na baba naye kwenye maskani za kunywa kahawa na kuangalia mipira, hana habari. Hawana time na watoto wao, hawajui wanapolala, wanapokwenda, marafiki zao kina nani, warudi saa ngapi, hawana majukumu hayo. Kwa hivyo wazazi, hatuwezi sisi kunyoshea watu vidole, tutajinyoshea sisi wenyewe vidole, na kwamba haya yanayojiri leo bima kasabat aidina, ni yaliyochumwa na mikono yetu na uzembe wetu tuliokuwa nao ya kuwata kulea watoto wetu na malezi ya Kiislamu. Tukiambiwa ni wadogo, Miaka 12 mtoto avuta bangi, asema ni mdogo. Miaka 12 watoto wavuta bangi, tusema ni wadogo. 14 ashashika panga. Wakishikwa watoto hao wakipelekwa jela, kina mama wana huruma nyingi sana, kwenda wakahonga wao, wakakopa, wakatia na mchango, wakapewa na pesa, wakaenda wakamtoa tena, mwanangu haya kaibe tena, katie tena kabari watu wengine, na huona yeye ni kumsaidia. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilabun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu asema kwenye sura At-Tahrim, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu. Ikiwa watoto hawatakuwa ndio jamaa zetu, jamaa zetu kina nani sisi? Okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto ulio mkali, moto ambao kuna malaika wagumu wakali mno. Mwenyezi Mungu ameuandalia huo moto kwa watu waovu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, farrajulu ra'in fi baytihi wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun 'an ra'iyatiha, wal 'abdu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyote ni wachunga, ni viongozi, na nyote mtakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu ya wale mnaowachunga. Kisha mtume hakukomea hapo, akasema mwanamume ni mas'ul nyumbani kwake, yeye ndiye mchunga kwenye nyumba yake, na yeye atakwenda kuulizwa. Kwa hivyo mama na baba tunaoishi kwenye mitaa, watoto wetu yale yote watakaoyafanya, wallahi watu wa kwanza watakaosimamishwa mbele ya Allah na kuuliza ni wewe baba na ni wewe mama. Tulikupa hii ni neema, uliilea vipi? Uliwatunza vipi? Ulifanya kazi yako? Kisha mtume akaendelea, wal mar'atu, na mwanamke naye ra'iyatun fi baiti zawjiha, naye ni mchunga katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa kile anachokichunga. Mwisho akasema wa kullukum ra', na nyote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale wanaowachunga. Baba nyumbani, mwalimu madarasa, imamu msikitini, mudiri katika skuli, kiongozi au manager katika kampuni, wote wale ambao ni mudara, na nyote, na hakuna mwanadamu hana masuhulia. Ikiwa huna masuhulia ya wote, una masuhulia ya nafsi yako. Ndio Mungu akaanza akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hatuwezi kukimbia masual mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni risala ya kwanza nimewaelekezea wazazi, na kuna haja kufanywe makongamano, waite wazazi wote, na hasa waite wazazi wa Mkanyageni na Kibokoni, wote waitwe waje wafanyiwe nadwa, sio muhadhara ya usubuhi mpaka jioni, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ili wapate kufunzwa watoto hulelewa vipi na majukumu yao ni yapi. Nasema tena, wote amatan na hasa wale wanaotoka kwenye maeneo ambayo kuna vurugu hizo zinazoendelea, waite wote wafanyiwe muhadhara, wafunzwe. Na vijana wetu wote wenye nia ya kutaka kuoa, kuoa si starehe. Waoa ujue baada ya miaka 20 utadhuru jamii wewe kwenye ndoa yako hii ambayo haina neema yoyote, laana tupu, ndoa ambayo baada ya miaka 20 utakuja kudhuru jamii.
Wafunze mnapotaka kuoa, mtaoa kina nani? Tafuteni mamama ambao watakuja kuinua kichwa chako kwenye kulea watoto wako vizuri. Msioe tu kutaka starehe, wallahi utakuja kujuta. Kisha uombe Mungu, leo imefikia wallahi mtu apewa habari ya mwanae kufa au kushikwa, alhamdulillah afe. Tuliyataka wenyewe haya. Msivurumize vijana kuoa tu. Angalieni wanaoolewa kina nani. Angalieni wale wanawake hata mkiwa hamupo watasimama kwenye kulea watoto wenu. Kesho utembee barabarani kichwa juu. Nani anayetaka kutembea barabarani na kila mmoja mshirie kidole? Angalia huyu babake fulani mwizi. Nani anayefurahi? Nani leo afurahi barabarani ananyosha vidole ambiwe mtoto wake huyu jambazi? Nani anayefurahi? Hayo yote ni paka watu mwanzo wafikirie pale wanapotaka kulifanya hili jambo. Sio love you love me starehe sio nini honeymoon. Haya ni mambo madogo madogo yatapita. Mtazaa nyinyi. Sisi kwenye kulea hujua birthday tu. Kwenye kulea watoto hukumbuka birthday tu, kufanywa keki na kuzima mishumaa na kununuliwa nguo na kubusiwa mtoto na kuinuliwa. Lakini kwenye tarbia hakuna. Natija yake ndiyo hii. Risala ya pili inakwenda kwa viongozi na wafanyabiashara. Viongozi, mimi najiuliza swali, wamekuwa viongozi kuongoza watu au kuongoza majiwe? Kelele za utoaji wa pesa nyingi wa kutaka wachaguliwe wawe viongozi. Ikiwa mambo ni haya yanayoendelea ya mapanga na marisasi na watu kuuana, wakishamalizika hawa watu mtawaongoza nani? Mtaongoza majiwe? Basi ala alaqali tengezeni hawa watu ili wapate kuwapigia kura. Hii ni moja katika majukumu ya viongozi, wapange mikakati special ya vijana, youth wapewe inaya. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana wakipewa inaya khas, kwa sababu wao ndio uti wa mgongo wa mujtama. Kivyo vyote hatuwezi kuwaacha vijana wetu. Silaumu Waislamu, mimi natoa wasia. Ule wa kwanza alikuwa ni wasia wa wazazi, na sasa nawaambia viongozi, lazima viongozi hata wakawa wametofautiana kwenye mirengo, kwenye hili washirikiane. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu madhara haya hayajui ODM wala hayajui NASA wala hayajui Jubilee. Haya madhara yetu sote Waislamu. Wewe ukiwa uko NASA ya kupa madhara haya ni yako, wewe kama uko Jubilee madhara haya ni yako. Shirikianeni kama Waislamu, kisha kwa pamoja tuangalieni mustakbal wa watoto wetu, na mustakbal wa watoto wetu ndiyo mustakbal wa jamii yetu. Kama hakuna watoto, nani atakayeendesha mujtama? Vijana wanachukua 80% katika mujtama kuendesha ulimwengu. Viongozi wasimame imara, kwanza kuwaletea vijana wetu wikaya. Wikaya ni kinga. Wao walio katika ngazi za juu wakitaka kwa umoja wao wanaweza kuzuia hata hayo madawa ya kulevya yasiingie. Wengine wanasema madawa haya si heroin bali ni makunina ndio makemist. Kwani hakuna nidhamu ya chemist kujiuzia madawa kama wandazimu wao? Watoto ukiwaona barabarani wote midomo rangi ya blue. Hakuna nidhamu za uuzaji madawa, huuzwa tu. Nani anaweza kufanya hivyo? Mimi au wewe raia wa kawaida? Viongozi ndio wanaweza kufanya hayo mambo. Na huu ni wakati wao viongozi wajitolee, watoe sauti zao. Na Waislamu hatuna ghera kama viongozi hawafanyi hayo ya kuokoa mujtamaa wetu, tuwapigia nini kura? Twagoma, hatupigi chochote. Tafuteni majiwe, wapige kura, muongoze majiwe. Kama kutuongoza sisi, watoto wetu wanakufa, na nyinyi mwajua wanakufa, na yanawaua ni madawa ya kulevya, na nyinyi mwajuana kila nani wanaoleta. Simameni imara, mzuie madawa ya kulevya, ndio jamii iwe safi. Hawa vijana hawakufanya waliofanya, isipokuwa wametumia madawa, akili zikaruka. Mtu na akili yake atakwenda kumtia mtu panga, licha Muislamu, hata kama mtu si Muislamu. Wewe utaendaje kumuua mtu tu kwa sababu ya shilingi 2? Akili mbovu.
Madawa haya ndugu zangu Waislamu, viongozi lazima wajitokeze. Hatutaki kelele za upuzi sisi kwenye majukwaa. Kelele, wao nipeni kura nitawafanyia. Mwamtengezea nani barabara? Mwamtengezea nani sijui watakujenga vyuo? Nani atakayesoma? Majiwe watakwenda kusoma? Watoto wafa. Mkijenga shule watakaosoma ni vijana. Kama vijana wafa watakwenda kufanya nini kule mashule? Tengezeni vijana kwanza. Ndio mwanachuoni mmoja ana kitabu chake anakiita Binaul Ajyal. Asema ya kusikitisha ulimwengu wa leo twajenga makuta. Mtume alijenga watu, na watu ndio wanaobadilisha mujtama, sio mashule peke yake. Watu ndio wanaojengwa mwanzo. Na wafanye biashara, zaka zenu, sadaka zenu toweni kwa ajili ya mikakati, kwa sababu tunalolifikiria lolote kulifanya, hata kusema tunataka kufanya mu'tamarat au nadawat ya kuelimisha wazazi, ni pesa zitatakikana. Mtarudi mashekhe, mbona wafanye kazi yao? Mashekhe wamesema wataka kufanya nadawat, muhadarat, wataka kujenga marakis, centers za vijana. Pesa watoe wapi na imamu mshahara wake shilingi 10? Waislamu tusemeni ukweli akhi. Imam apige kelele yeye, imam atoe pesa yeye, imam ajenge yeye, imamu ale yeye, atawezapi? Mimi najua hakika haya mwisho mtasema maimamu wafanye kazi wao. Maimamu wameshasema wanataka kufanya seminars, wanataka kufanya conference, wanataka kufanya markaz center ya kulea vijana. Pesa ziko wapi kama hamtoi pesa? Tuzitoe wapi na mtudharau nyinyi? Maimamu mshahara wao 10,000 ya Kenya, hata debi ya Samli hapati. Kisha msema imam tufanye nini sisi? Maimamu watazungumza tu, mkitaka watazungumza, msipotaka watazungumza, hawana la kulifanya. Toeni pesa, mambo hufanywa kwa pesa, hafanyi kwa maneno. Na wallahi ekeni pesa zenu, mziekee. Wallah, kwa Qur'an Mungu anavyosema, itageuka mijoka iwaingia kwenye shingo zenu, mwisho mmalizike kwenye jahannam. Ficheni mali yenu. Mwenyezi Mungu asema wale wanaoficha mali yao, yakinizuna dhahaba wal fidda, wala hawayatoi katika njia ya Allah, Mwenyezi Mungu atawaingiza kwenye jahannam. Jahannam wallahi. Hakuna kitu kinafanyika bure. Viongozi, wafanye biashara, wenye pesa zao, lazima mutoe michango yenu. Michango ya sulta na uongozi utumike, mchango wa pesa utumike. Kisha muwaite mashekhe, muwaambie njoni, pesa ndizo hizi, tunataka fikra zenu sasa, muangalie kama kazi itakuwa ama haiwi. Wewe mtaka imamu aje kutoa muhadhara, tikiti ya kupanda Kisauni kuja hapa hana, mpaka aje adhalilike miguuni mwako aombe. Risala ya tatu, almashayikh wal ulama, maduat. Nawaambia hawa vijana wanataka mtu au watu watakao wafahamu. Hawa vijana wataka lugha ya leo. Hawa vijana wataka siasa ya uendeshaji maisha kileo. Hawa vijana hawataki kelele za haramu nyingi. Hali waliofika pale haitoshi eti uambie kuvuta bangi haram, kuvuta haitoshi. Haitoshi. Vua kanzu yako na kilemba, teremka chini, nenda ukazungumze na wao. Jua wewe kama sheikh au daia ni ulimwengu gani waishi. Ulimwengu huu unaoishi, usiwatake kuwafanya uvutaji bangi wageuke wote kuwa ni kina Umar ibn Khattab na Abu Bakar. Salafu salih mnaowasikiliza wale wema wanaotajwa kwenye vitabu ni wale ambao waliyafanya makubwa mpaka ikawa watu hawawezi kustahimili, waandika habari zao. Leo tukawapata kwenye vitabu. Akili za wengi sisi huona wale waliotajwa kwenye vitabu ndio watu wote walioishi ulimwengu ule. Sio wote, walikuweko waovu, walikuweko walevi, walikuweko wazinifu. Habari zao hazikutufikia kwa sababu siku zote jamii huangalia wale rumuz waliodhihiri wakaandikwa habari zao. Kwa hiyo usitake kufanya watu wa karni hii ya 21 wote wawe kama ni wa zamani. Tartibuni na fatwa zenu zisiwe ngumu. Juzi nimetoa clip, niko kwenye uwanja wa mpira nacheza na vijana na tukafanya na da'wa. Wale waliozungumza si watu wengine, ni mashekhe. Oh, shekhe leo amekuwa kwenye mpira, avaa t-shirt ya Manchester, si nini, dawa iko wapi leo ulimwengu? Wewe umefanya nini? Haya, wale walio mpirani, wewe kama ni hodari waite waje msikitini.
Waislamu yataka mujue ulimwengu wa leo, kama mwanao atacheza mpira, mlinde kule kule mpirani, mlete na msala. Mwanangu, kama ni mpira swali mpaka, cheza mpaka usubuhi, bora humsala tu. Ikifika time ya sala mwanangu swali tena, kisha usujudu na useme alhamdulillah, mwanangu uraibu wake ni mpira. Alhamdulillah, ulimwengu tunaoishi, ulimwengu hali vijana wamefikia sasa wanaua kutafuta pesa. Wewe unaotolea fatwa mpira haramu, sasa acheze nini? Afanye nini? Au tutawapata wapi sisi? Facebook haram, YouTube haram, social media haram. Tutaka maisha ya wale wa zamani. Maisha ya zamani utawapata watoto wa leo kina nani? Wallahi wa vijana ukenda na milemba lemba yako hao, wallahi wanakukimbia. Vijana wanatakiwa watumiwe lugha ya kikwao ya kisasa. Pakuwapata vijana leo ni kwenye games na kwenye mipira na kwenye kila wanalolipenda, basketball, tuwapate kule kule, tuwafanyie dawa kule kule. Kwani wewe una madhara gani mwanao kama atacheza mpira? Khamsa salawat kweli, kinyonye paka katike kidole, kinyonye paka kikatike mwanangu. Alhamdulillah, huu ndio ulimwengu wa watu watakaotumia akili hizo. Watu hawaujui msikiti. Kijana yuingia kuswali, wamwambia lazima uwe kama wale salaf, kazi yako kuchelewa tu. Alhamdulillah, kaja kuswali hata kama ni kuchelewa. Kuna 500 huko nje hawasali. Tuweni na akili na fatwa ziendane na wakati. Ukijifanya ni hodari sana wa haramu haramu, si kujenga huko, si kujenga. Heri awe mpirani kuliko kuwa club. Heri anyonye kidole kuliko kula heroin. Heri aswali nyumbani kuliko kukosa kuswali. Hii ndio fiqh ya ulimwengu wa leo. Maduati na mashekhe lazima waelewe wanaishi ulimwengu gani, na wakitumia misimamo ya watu wa zamani watakwenda na maji. Watu wa zamani waliitumia misimamo kwa wakati wao. Wakati wao ni ule wakati mtu akikosa jamaa hupewa pole. Imani zilikuwa juu, mazingira yao ya imani. Mtu akosa sala ya jamaa apewa pole. Mnataka kufanya ulimwengu wetu kama ule wa zamani. Mtu akikosa safu awal mwamfuria, mtu akiwa na dhambi mwakasirika. Misimamo hiyo kwa ulimwengu huu hayafai. Hata wale wema waliotangulia wangeishi mpaka leo wangebadilisha. Ndio utawaona wale wasomi wenye akili kina Imam Shafi'i, fatwa alizokuwa nazo Iraq, alipokuja Masr alibadilisha zote. Mbona mbadilisha? Akasema huu wakati sio ule na ile sehemu sio hii. Wewe uliza swali, watolewa fatwa na mwanachuoni akufa miaka 500 isiyoendana na ulimwengu huu. Yule aliyekufa yeye hajui tuishi wakati gani sisi. Kwa hiyo mashekhe, si kusoma fiqhi peke yake ya ibadat, tusomeni na fiqhul waqi', kujua ulimwengu gani twaishi, fatwa gani zinazoendana na huu ulimwengu. Na risala ya mwisho ya vijana, vijana, Allah yad'ukum, Allah yad'ukum, Allah yuhibbukum, Allah yad'ukum liyaghfira lakum ويبدل سيئاتكم حسنات. يدعوكم ليغفر لكم وليصلحكم. Vijana, hii risala nampa kila kijana salihun wa talih, mjue ya kwamba Allah yuwataka, yuwaita wanawasiasa wa wakati, mashekhe wa watupe, wazazi wasiwaangalie. Allah yad'ukum. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Vijana, Mwenyezi Mungu awataka, Mwenyezi Mungu awaita ili awasamehe madhambi yenu, ili awakubali, ili awarehemu. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Mungu awapenda wenye kutubia. Walbabu maftuh, na mlango wa Allah uko wazi, na hakuna yoyote anayeweza kufunga huu mlango. Msisubiri risasi za polisi, msisubiri magongo ya wanadamu wasiowahurumia. Muitikieni Allah, muitikieni Allah shabab. Allah watakia khair, Allah atakuwabadilishia madhambi yenu yawe hasanat.
Allah awatakia janna. Simameni, muinue mji wenu, muinue mujtamaa wenu, muinue familia zenu, muinue vichwa za wazazi wenu, muwahurumie mama zenu. Shabab, Allah Allah shabab, wallahi wengi watawakata, lakini Allah yad'ukum, Allah yad'ukum. Mungu anawaita, Mungu anawataka, Mungu atakuwa samehe madhambi yenu. Peke yake muitikieni, msisubiri yoyote mwingine. Kazi zifanywe zisifanywe, lakini Allah yuwataka. Tusiketi kudhuru mujtamaa wetu. Tutapata nini ukifanya ujambazi, uchukue haki za watu? Wallahi hakuna msamaha mbele ya Allah, utataka kulipwa na mashukioni naro jahannam, waliyadhu billah. Lakini ikiwa tumeona njia, njooni wawakatae wote. Allah yuwataka peke yake na yatosha. Yuhibbu tawabin, Mungu awapenda wenye kutubia. Hii ndio nasaha yangu. Na wale waliowema wawashike wenzi wao. Acheni fatwa kavu kavu isiyokuwa na maana, eti watupeni msiosalimia. Acheni hizo fatwa, tieni kwenye takataka, nendeni mkawashike mashababu wenzenu, washikeni mikono, muje nao msikitini, fanyeni nao da'wa, waalikeni majumbani, wapeni vyakula, wapeni zawadi. Huu ni ulimwengu, mkiwakata nyinyi nani atakayewashika? Wallahi risasi ndio zitamalizikia kwenye miili yao. Mnataka nyinyi ndugu zenu, vijana wenzenu wafe katika hali hii. Washikeni mikono, nendeni watembeleeni mpaka majumbani kwao. Innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini ni ndugu, suluhisheni baina ya ndugu wenu. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم اهد شبابنا وردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم اهدهم إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ndugu zangu, kwa khutba imenichukua mpaka nimesahau kukaa kikao cha pili, hata tungeacha kabisa hangukiharibika jambo, kwa sababu ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna mtu amenishiria kwa mkono kwamba hujakaa kwenye khutba ya pili. Almuhim, hii ndio khutba yetu ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa aqimis salat.